Tano kura, nikawamuombea mbunge wa CCM, nikawaombea pia madiwani wa CCM. Nashukuru sana Wanahai, mlinichagua kuwa rais wenu, mlinipa kura nyingi, asanteni sana. Hata hivyo, kwa nafasi ya ubunge mlimchagua mtu kutoka chama kingine, na pia mliwachagua madiwani wengi kutoka vyama vingine. Napenda niwaambie Wanahai, kwa kuchagua mbunge kutoka chama kingine mlinipa kazi kubwa, mlinibebesha mimi mzigo mkubwa, mlinipa kazi ngumu ya kufanya kazi na kuwatumikia, mlinipa mtihani mkubwa. Ilikuwa sawa na mtu kumfunga miguu na mkono yake yote, halafu namwambia nenda kaniletee maji. Umefungwa miguu, umefungwa mikono, halafu namwambia nenda katuchotee maji. Kwangu mimi ilikuwa adhabu kubwa. Hata hivyo, mbunge mliyemchagua, kwa kuzingatia heshima ya bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kuzingatia katiba ya nchi yetu, na kwa kuzingatia maadili ya uongozi mzuri wa bunge, aliweza kuchaguliwa kuwa kiongozi wa wabunge wote wa upinzani, na akawa msemaji wa kambi ya upinzani. Serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi ikamtafutia gari, najua mlikuwa mnamuona nalo, ili kusudi ashiriki katika maendeleo ya kweli ya kusaidia bunge. Ninyi wenyewe Wanahai ni mashahidi, kama mtakavyokumbuka, mambo mengine hayakuwa hivyo. Wakati naenda kufungua bunge kwenye hotuba yangu ya kwanza mwaka 2015, mliviona vitimbwi nilivyofaniziwa. Haikuishia hapo. Katika kila wakati zilipokuwa zikihitajika fedha za bajeti kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya wananchi wanyonge, mbunge wenu wa Hai na wabunge wengine wa upinzani walikuwa wanatoka nje. Nasema uongo ndugu zangu? Sasa jiulize, unahitaji barabara ya lami, unahitaji kituo cha afya, unahitaji madawa kwenye hospitali, unataka kutatua kero za wakina mama wanaosumbuliwa kwenye masoko. Yule ambaye ni mwakilishi wenu kati ya wananchi wanyonge na serikali, anapoingia bungeni, badala ya kuyasema haya, anatoka nje. Hai oye! Ndio maana nasema nilipata shida sana katika uongozi wangu. Nilipata shida kuwahudumia Wanahai kwa sababu hapakuwa na connection, hapakuwepo. Kazi ya mbunge ni kuwakilisha mawazo ya wananchi wake, hasa shida za wananchi wake. Ukiwa na mbunge ambaye hahudhurii bungeni, ataziwasilishaje shida za wananchi wake? Hai oi! Mimi Mbowe ni rafiki yangu, nampenda sana, lakini kwenye hili siungani naye. Mimi nimekuwa mbunge kwa miaka 20 kwenye jimbo langu. Unapokuwa mbunge, kazi moja ya mbunge ni kujenga mahusiano na mawaziri. Unamtafuta waziri wa maji, unamueleza. Unamtafuta waziri wa barabara, unamueleza.
Unamtafuta waziri wa afya, unamueleza shida za wananchi wako. Hiyo ndiyo kazi ya mbunge. Unapofika wakati wa bajeti, unaomba bajeti ya maeneo yako. Ukifika wakati wa bajeti, unaipinga. Maana yake unapinga maendeleo ya watu wako. Ninayasema haya kwa unyonge na upole mkubwa, ndugu zangu Wanahai. Poleni sana. Poleni, poleni, poleni sana. Jimbo la Hai ni jimbo lenye kero nyingi. Kero nyingi. Tulikuwa na kiwanda chetu hapo Kilimanjaro Machine Tools. Hata kupata mashamba pale mnakodishwa, mnalipa hela. Wilaya hii ya Hai ambayo ni kilomita chache tu kwenda makao makuu ya mkoa wa Kilimanjaro Moshi, tatizo la maji ni shida. Tumefanikiwa kutoa maji Ziwa Victoria, tumeyapeleka mpaka Shinyanga, Tabora, Kahama, Nzega, Igunga na maeneo mengine. Arusha pale tumepeleka mradi wa maji wa bilioni 620, tukatoboa visima. Hai hatujawahi kuombwa na mbunge wenu swala la maji hapa. Waziri wa maji yuko hapa, naibu waziri ametangulia kule. Ninasema haya kwa uchungu, na ndiyo maana ndugu zangu wana Hai, ninyi ni mashahidi. Hivi karibuni tulipata ugonjwa na shehe ameeleza hapa, tukapatwa na korona dunia nzima, lilikuwa ni janga kubwa. Kama kuna wakati nilipata mgumu ni wakati ule. Wakati ule ndio ulikuwa wakati wa kuzungumza bajeti ya nchi nzima. Lilikuwa ni jukumu la wabunge wetu wapitishe mswada namna ya kusaidia ugonjwa huu wa korona. Kilichofanyika, mheshimiwa mbunge sana wa kwenu akawashawishi wabunge wenzake wa chama cha upinzani wakatoka nje. Kwao maisha ni muhimu zaidi kuliko maisha ya wapiga kura wao. Lengo lilikuwa ni nini? Lengo lilitaka alishawishi bunge, aishawishi serikali tufanye kitu kinachoitwa kwa Kichaga lockdown. Lockdown maana yake ni nini? Ni kufungiwa. Wafungie wanahai asiende kuuza mchicha wake. Mfungie mwanahai na Mtanzania mwingine asipeleke ndizi yake sokoni. Umfungie mwanahai na Mtanzania mwingine asiende hata kulima majaruba. Umfungie mwanahai mwenye bodaboda asiendeshe bodaboda yake kwenda kuchukua mteja. Dereva asiendeshe lori lake kwenda kupata hela. Hospitali ifungwe ili kusudi asiende kutibiwa, kwa sababu ukienda ukipiga chafya daktari anakukimbia na nesi. Msikitini usiende kumuomba Mola wako. Kanisani usiende kusali. Wanatoto wetu wasiende shuleni na mengine kadhaa. Hata ndoa zinazuiliwa kufunga.
Tulikuwa tunaingia kwenye mtego mbaya, na wakasema lazima bunge lifungwe na sisi tunatoka nje, badala ya kutoa ushauri kwamba tufanye hivi, tutafute fedha za kufanya hivi. Wao kwao maisha ni mazuri kuliko maisha ya wanao waongoza. Sina uhakika kama walipotoka bungeni walikuja hai. Hakuja hata huku hai. Na ndiyo maana ndugu zangu wana Hai, niliamua kumtanguliza Mungu. Viongozi wa dini nawashukuru sana, na Watanzania wote ninawashukuru sana, pamoja na wanahai. Tulimuomba Mungu tukafunga, leo hatuna korona. Shukrani kwa Mwenyezi Mungu aliyetubeba taifa la Tanzania. Leo mataifa mengine bado yanahangaika na korona. Ni taifa la Tanzania pekee Mungu amejibu, korona haipo. Pamoja na kwamba korona haikuwepo, hawa hawa watu ni waajabu, wakazunguka duniani kwenye vyombo vya kidunia, wanasema Tanzania korona watu wanakufa mno. Wana CCM wabunge wale wakakaa bungeni wakapitisha bajeti pamoja na bajeti ya uchaguzi bilioni 330. Baada ya kupitisha tu bajeti ya uchaguzi na uchaguzi kuja, wakapromoka kuja kuomba kura, na wala hawavai barakoa. Kwa hiyo ndugu zangu wana Hai, ninachotaka kuwaeleza ni lazima mjue mahali mlikotoka, mahali mlipo na mahali mnakoelekea. Maendeleo hayana chama, lakini ni lazima mchague mtu ambaye ana maelekeo mazuri kwa ajili ya maisha ya wanahai. Na mimi kwa mawazo yangu na kwa imani yangu, mna kijana safi anaitwa Safisha Mafuwe.